Then we and the committee. You have more authority. So 100 staff or 50 staff, and this authority compulsory COVID-19. Then to the board first and say, you know what?
Was answering. I know he has a.
It also came during COVID-19.
We take an affirmation of oath so that we don't go.
We don't go into this seven.
But it's not even difficult. Don't make your work. I will Honorable Katana, why is that one? Or because you are imposed of this one, then they can submit to us.
Kutathmini vitabu vya KPA vilivyoangaliwa na Auditor General, kutathmini vile wanatumia hela ama pesa. Kamati yangu ni kamati ya utathmini, yani PIC katika lugha ya Kiingereza, lakini tunatathmini na vile vile kuanzia asubuhi mpaka saa hizi katika utathmini wetu ule ambao tunafanya na watu wa KPA tumeona mambo matatu ambazo zimejitokezea kwamba ni mambo nyeti ambazo sasa komiti yangu na parliament lazima ziangazie. Jambo la kwanza ambalo tumeona ni kwamba KPA walilipa yale tunasema marupurupu ama allowances zaidi ya milioni 300 kwa mwaka moja, na mwaka ambao tunatathmini hizi vitabu ni mwaka wa 2019 2020 na 2020 2021. So katika 19 2020 pesa ambazo zililipwa allowances ni zaidi ya milioni 300. Na tuliuliza swali hapo, kwa nini wafanyikazi ambao wanalipwa mshahara kulipa overtime allowances, hiyo inakaa namna gani? Hiyo ndio swali ambalo tumeuliza hawa watu wa KPA. Jambo la pili ambalo imejitokeza ni kwamba kuna wafanyikazi katika wafanyikazi wa kiwango cha management, yani wakubwa waliajiriwa watano, na baada ya kuajiriwa tumeona katika utathmini wetu wa vitabu ya kwamba mishahara yao yalibadilishwa yakaongezwa maradufu within kwa mwaka moja. Sasa sisi tumeuliza wao, ni nani alipatia nyinyi nguvu ya kuongeza mshahara? Ya tatu tumeona ya kwamba kuna wafanyikazi ambao wako katika kile tunasema wako katika training ama mafunzo katika KPA, wako katika mafunzo, na sheria ya KPA inasema kama mko mafunzo haitakikani mlipe marupurupu kwa sababu nyinyi katika mafunzoni katika pale KPA. Na tuliona ya kwamba wanalipwa allowances marupurupu. Sasa unalipa mtu mwenye ako training marupurupu namna gani? You know? Hizo ndio swali ambazo tunauliza kama bunge la taifa la Kenya. Na sisi tumesema ingawaje siwezi peana saa hizi ama wakati huu siwezi peana, katika Kiingereza tunasema conclusion ama uamuzi, kwa sababu komiti haijakaa chini na kufanya uamuzi wake. Tumewafukuza wao, tumefukuza watu wa KPA. Hapana mchezo, eh? Parliament sio mchezo ama sio nyumba ya kuchezea. Sisi tunafukuza hawa. Kwa nini? Kwa sababu waliomba wakasema wako na documentation ama barua ambayo inawapatia wao KPA nguvu ya kufanya yale maneno matatu ambayo tumeona kwamba hiyo maneno ni dhaifu ama ni dhambi, walifanya dhambi kwa haya maneno matatu. Wakasema, Mheshimiwa Chairman na komiti yako, hatujafanya dhambi, tuko na documents ama tuko na kibali ya kufanya yale mambo ambayo sisi tumefanya. Hayo mambo matatu ambayo mimi nimesema, kulipa watu mshahara, I mean overtime milioni 300, ati wako na document ama wako na kibali ya kuongeza mshahara wafanyikazi tano ambao Auditor General ameona kwamba ni kiholela. Wanasema hapana, Mheshimiwa Chairman, sio kiholela, sisi tuko na kibali. Na ya tatu pia wale staff ambao wako katika wanafunzi wa kufunzwa maybe ile machines za KPA, sheria inasema usilipe hawa overtime allowance, wamelipa overtime allowance. Sio tunajiuliza kwani KPA kuna pesa nyingi hapa umuhimu ya kumwaga mwaga namna gani? Si afadhali waandike Wakenya wengine, eh? Hata than kulipa mtu overtime ya milioni 300, afadhali kuandika Wakenya. Wakenya ni wengi hapa Coast, Wakenya ni wengi katika Kenya hii. Na nyinyi mnasikia serikali inatafutia watu kazi ama wanafunga kazi, labda KPA tunaweza pata hawa watoto wetu waandikwe kuajiriwa kazi. Sasa kabla tujatengeneza ile tunasema uamuzi, wametuambia chairman na watu wako ngojeni kidogo, sisi tuko na nini? Tuko na evidence Ama ushahidi mkubwa wa kusema hawa watu walilipwa kisheria. Ndio tukasema sasa tuwapatie hawa mpaka saa 8:30. Wakifika hapa saa 8:30 bila hiyo documentation, of course sheria inasema namna gani? Inasema sisi committee tunafanya recommendation yetu. Na tukifanya recommendation yetu tukiona kwamba watu walilipwa pesa za serikali ama pesa za mwananchi kwa njia mbaya, hao majamaa watalipa. Watalipa hiyo pesa. Na mimi ningependa kusema ukisikia, kwa sababu kuna wengine ambao wameenda nyumbani. Walilipa pesa za serikali lakini wameenda nyumbani. Mimi nataka niwaambie wakisikia sahihi ya kwamba mtalipa pesa ya serikali ama pesa ya Mkenya. Kama wewe ulilipwa kiholela, utalipa hiyo pesa ya serikali hata kama uko nyumbani. Wewe utalipa, hiyo ni shauri yako. So lazima waamue, na mimi nafikiri mwambie hawa media, mwambie hawa kabla saa 8, hii maneno ni ngumu. Hii maneno ni ngumu sana. Mwambie hawa kabla saa 8, kwa sababu ni ukweli Wakenya wengi hawana ajira, hawana kazi. Alafu wewe uko na wafanyikazi wachache ambao wanalipwa ni kama wanalipwa mara mbili. Wanalipwa mshahara yao, eh? Alafu wanalipwa inaitwa overtime allowances. Hiyo ni kulipa mshahara mara mbili. Afadhali tuandike Wakenya wengine, right? Na sisi tungependa sasa kufanya namna hiyo ndio tusaidie.
On the issue of the 5 staff that were, that approval was given to them to vary their salary from what they had accepted, our KPA Act, you see it very clear, it gives power to the managing director. And in the papers that we had submitted that approval. And I think that approval is with us. As I said, they needed more time also to interrogate that document. But the evidence, the documents are there, and the due process was followed. There is nothing that was done contrary to the law. And then on the 239 staff that were paid when they were absent, the thing was, this thing happened during the COVID period. And during the COVID period, there was some of the staff were allowed to work from home, out of station, because they were engaged in some other activities, and permission had been granted to them. And for those ones who had no permission, we were also able to demonstrate that the salaries were deducted. And the evidence is there, and we've also shown that.
I think what the question
In some departments and divisions that the HR manual guides also in terms of the approval processes. The managing director cannot be approving everything right from junior cadre of staff all the way to the top. There are some certain levels that a supervisor is allowed to approve, a manager is allowed to approve, and that one also the managing director is also allowed to approve.
Swali